Hapo tungependa kuonesha jinsi tunavyofanya mojawapo ya zile tamthilia ambazo tunatia sauti hapa katika studio yetu ya karibu. Karibu sana Azam mheshimiwa. Asante sana.
Mgeni wetu rasmi katika uzinduzi wa mradi wa minara ya kurusha matangazo ya televisheni ya ardhini DTT, mwenyeji wake afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Limited Tido Mhando amekwisha mchukua hapo baada ya kuona kwa kifupi kile tunachokifanya Azam TV, na sasa anakwenda kuona tamthilia zetu tunafanya pale. Tuwasikilize. Hapa ni kitengo cha dubbing. Tamthilia hutafsiriwa, lakini pia kuna kili sauti
Hakika utapata njia ya kutokea. Kwa upande mmoja imechoma sokoti na upande mwingine kai. Wanataka kumuingiza kaka yangu kwenye mchezo huu.
Wanataka rudia hapo.
Mwingine kai. Wanataka kumuingiza kaka yangu kwenye mchezo huu.
zinavyonakiliwa. Ni tamthilia ya Kituruki hiyo, lakini inatafsiriwa na kunakiliwa sauti kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Ziara ya rais inaendelea katika shughuli ya uzinduzi wa mradi wa minara ya kurusha matangazo ya televisheni ya ardhini DTT. Pembeni yake afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Limited Tido Mhando ambaye ni mwenyeji, lakini pia umeona hadhira tayari imekaa ikimsubiri rais katika shughuli hii. Tuna studio mbalimbali hapa, na hapa ni rais akielekea studio 2. Hapa inashughulika zaidi na masuala ya michezo. Si unajua soka ndio lenyewe hapa, ndio kwake.
Barabara barabara. Pale unapoona tunajiandaa na mpira au ndondi, matangazo yetu huwa tunafanyia kutokea studio hii ni na.
Tuwasikilize. Ahmadi Abdalla mwenyewe huyo, afisa mtendaji mkuu wa
Tumekuandalia maelezo mafupi kuhusu baadhi ya teknolojia ya kisasa tunayotumia hapa Azam Media kwenye mtandao wetu wa minara ya DTT, na kwa ridhaa yako naomba nikuonyeshe presentation yetu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote, karibu sana Azam Media Limited. Tunatambua majukumu mengi ya kitaifa ulionayo, lakini mmeweza kutenga muda na kuungana nasi ili kuzindua mradi huu wenye tija katika sekta yetu ya utangazaji nchini. Tunasema asante sana. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba kutoa